Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah huwa samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallata ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka alhamidul majid. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuweza kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kukutana tena kwa mara nyingine kama ilivyokuwa uradi katika vipindi vyetu kugaiana maana za ndoto, tafsiri za ndoto. Kuna watu wengi wanaota ndoto mbalimbali, lakini wapo watu wanadanganywa na kuongopewa maana ndoto ambazo zisizokuwa sahihi. Sasa leo utapata kujifunza maana za ndoto zipo vipi, nini unachotakiwa kutambua maana ndoto fulani. Na leo hususan tutakuja katika kuilenga ndoto inahusiana mtu anaojenga nyumba ya ibada. Yaani umeota katika njozi yako unajenga nyumba ya ibada, nini utakachokuwa unapata manufaa na ile ndoto, au maana yake ni nini? Maana ya ndoto hii utaipata kuelezewa siku ya leo na si mwingine, mimi Sheikh Midraj Ali Abdallah Sahmio nitakuelekezea namna tafsiri ya ndoto ya mtu kujenga nyumba ibada ina maana gani. Lakini kabla sijaenda mbele, nikuombe ndugu yangu, kama ndo mara ya kwanza kuchukua simu yako kuingia YouTube na kutizama video zetu, basi tunakuomba usubscribe, lakini pia na ulike hii video iwe sababu ya mtu ambaye utakayekuwa ni wa kwanza kupata vipindi vingine, kwa sababu kuna vipindi vingi tumeelekeza dua mbalimbali, namna ya kufanya, maana ya ndoto. Utapata kujifunza vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Kwa hiyo ninachokuomba we ndugu yangu, ungana na mimi, ongozana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi sasa hivi mpaka kipindi kitakapofikia tamati kuishia mwisho, insha Allah, iwe sababu ya kuweza kupata faida katika kile tutakachokieleza siku ya leo. Tafsiri nitakayoitoa katika tafsiri ni katika masuala ya ndoto ya mtu kujenga nyumba ya ibada. Je, ukiota unajenga nyumba ya ibada, maana yake inakuwa ni nini? Nini unachopata kuelewa au unachopata kufahamu kuhusiana na hiyo ndoto? Kujenga nyumba ya ibada ina maana nyingi sana, lakini maana kuu ni mbili zenye mashiko. Ni maana mbili. Ukiota umejenga nyumba ya ibada ina tafsiri katika miongoni mwa migongo mwa maana mbili ambayo ndiyo nguzo za tafsiri ya ndoto ya kuota nyumba ya ibada. Unapozungumza nyumba ya ibada, inawezekana ukawa umejenga msikiti, inawezekana ukajenga madrasa. Hizi zote ni katika nyumba za ibada, kwa sababu ndani yake anatajwa Mwenyezi Mungu, ndani yake yanasemwa maneno matukufu ambayo ni Qur'ani. Kwa hiyo ukiota unajenga nyumba ya ibada, basi tambua maana yake ni hizi zifuatazo ambazo nitakazokuelezea siku ya leo, upate kuwa ni mtu ambaye utakayefunguka masikio na kufahamu, kupata uelewa. Ala, kumbe maana ya ndoto ya kuota unajenga nyumba ibada ni maana yake hii. Itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kuomba dua katika zile dua nilizozieleza. Kuna dua nimezieleza katika darasa zilizopita ya mtu kuomba wakati akiwa ameota ndoto nzuri, basi omba dua hiyo nimeeleza. Utaingia katika akaunti yetu na utaanza kupekua, utakuta mada hiyo ya mtu akiota ndoto nzuri anatakiwa asome dua gani. Tafsiri ya mtu kuota ndoto ya kujenga nyumba ya ibada inakuja katika mfumo. Maana ya kwanza ni maana ifuatayo. Ni maana ya mtu anapoota ndoto ya kujenga ibada inakuja katika tafsiri ya maana ifuatayo, ambayo maana ya kwanza ni kuwa mtu huyo atakuungana na kundi la juhudi kufanya kazi tukufu. Maana yake kufanya kazi ya Mungu. Si tumeelewana vizuri? Yaani ukajenga nyumba ya ibada, maana yake ni kuwa utakuwa ni mtu ambaye utafanya juhudi, utafanya jitihada.
za kufanya kazi tukufu. Kazi tukufu, ili neno limewekwa kwenye mabano. Kazi tukufu ni kazi gani? Ni kazi ambazo anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kufikisha neno, kufikisha ujumbe, kuwa ni mtu ambaye mwenye kuwaongoa watu katika makundi mabovu maovu na kuwaingiza katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiota unajenga nyumba ya ibada, ni tafsiri ya kuwa ya kwanza ni kuwa ni mtu ambaye utakayepata kuwa ni mtu utakayeungana na makundi au kuwa miongoni mwa makundi ya watu ambao wanaofanya juhudi ya kufanya kazi tukufu, ambayo kazi tukufu iliyosemwa hapa ni kazi maana yake ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana ukawalingania watu wakaacha mambo mabaya, kama kuna watu walevi, kuna watu wanafanya uhuni, ukawalingania wakaacha mambo mabaya. Kwa hiyo ukiota ndoto hiyo, tafsiri yake inakuja katika namna hiyo. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni mtu ambaye utakayekuwa ukiota unajenga nyumba ya ibada, tafsiri yake utakuwa ni mtu ambaye utamuwezesha mtu yoyote wa karibu au mtu unayemfahamu kuoa. Narudia tena, ambao nielewe vizuri sana ndugu mtazamaji ambaye unanitizama. Tafsiri ya pili ya kujenga nyumba ya ibada, yani umeota ndoto ya kuota unajenga nyumba ya ibada, tafsiri yake inakuja kwamba utakuja kumwezesha mtu ambaye inawezekana unayemfahamu katika juhudi za kuoa. Yani inawezekana kuna kitu kinamtatiza katika namba yake ya kutaka kuoa, ukamwezesha. Ima inawezekana ukamwezesha kimawazo, ima inawezekana ukamwezesha kimchango, ima inawezekana ukamwezesha kichochote utakachojaliwa. Lakini hapa imetafsirika katika kumwezesha mtu kuoa. Hii ni tafsiri ya mtu kujenga nyumba ya ibada. Kwa hiyo hizi ni maana kuu mbili. Sisi tumeelewana? Na haswa ndoto hii inakuwa yenye maana pale utakapoota usiku wa Ijumaa, kwa maana ni Alhamisi kuamkia Ijumaa, au usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi. Hii tunatafsiri kwamba ni ndoto ambayo inatafsirika katika maana kuu hizo mbili. Ukiota katika masiku hayo, hiyo ndoto yako inakuwa yenye maana na yenye uzito mkubwa sana endapo utakapoota katika masiku niliyotaja, japokuwa unaweza ukaota siku zozote na zikaja katika maana hii, lakini tunasema ile kauli au ile nguvu inayopatikana katika masiku hayo inakuwa ni kubwa kuliko katika masiku ambayo ninayozungumzia au ninayoelezea katika hayo ambayo nilokutajia. Kwa hiyo kitu cha kwanza nimesema itakusaidia utakapoota ndoto hiyo kuwa ni mtu utakaowezesha kuwa mtu aoe, cha kwanza. Ya pili, utakuwa ni mtu ambaye utajumuika au utakuwa ni mtu mwenye kufanya jitihada katika makundi ya watu wenye kufanya kazi tukufu. Kazi tukufu ni kazi ya Mungu. Sasa hapa haijawekwa kazi gani? Kazi za Mungu zipo nyingi sana. Inawezekana kuwalingania watu, inawezekana kufanya kazi ya Mungu katika jitihada tofauti, ima ukajenga kweli msikiti, si umeelewa? Yaani ili mradi kuna mambo ya Mungu wewe utakuja kuyafanya. Kwa likitokea jambo la Mungu wakati baada ya kuota hiyo ndoto, lifanye, kwa sababu hii ndoto yako imeshakueleza kwamba kuna jitihada au kuna kitu utakachokifanya. Utakuwa kundi la watu watakaofanya jitihada kufanya kazi tukufu. Kazi tukufu haijaelezwa ni kazi gani, ni kazi yoyote ambayo inaumuhusu Mwenyezi Mungu. Ikitokea ifanye, kwa sababu hii ndoto imekuletea taarifa ya hiyo kazi itakayokutokea hapo mbeleni. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri ambazo ni tafsiri mbili za maana ya mtu akiota anajenga nyumba ya ibada. Nyumba ya ibada nimeeleza ni msikiti, lakini nyumba ya ibada nimeeleza pia na hata madrasa, kwa sababu mule ndani yake panasomwa Qur'ani, si tumeelewana eh? Na hata watu kuswali wanaswali kwenye madrasa hii, hayo yanafanyika. Kwa hiyo inawezekana ukawa umejenga madrasa, umejenga msikiti, maana yake tambua mambo makuu mawili. La kwanza, utafanya juhudi katika kazi tukufu ya Mwenyezi Mungu. Haijulikani ni juhudi gani, inategemea litakalokuja mbele linalomhusu Mungu lifanye. Nyingine, inawezekana ukamwezesha mtu kuoa. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu baada ya kuota hiyo ndoto akakufata Anahitaji swala la kuoa, basi kama kuna jitihada unaweza kuifanya kumwezesha yule mtu, ifanye, kwa sababu ndoto hii imekuletea maana ya hicho kitu ambacho utakachoweza kukifanya katika yule kumwezesha kuoa. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika TV yako, kwenye simu yako, usikose kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza. Uwe miongoni mwa watu ambao mtakaonifuatilia vipindi vinavyokuja, kwa sababu tunaeleza vipindi tofauti, maana ya ndoto, dua mbalimbali, ili uwe ni miongoni mwa watu utakaonusurika kutoka katika vitimbu vya kiza na kuongopewa tafsiri ya ndoto na watu ambao wasiojua maana. Maana kuna watu ambao wanawezekana wakawa wanakurupukia mambo mengi, maana hawazijui, lakini wanaelezea maana ya vitu na kuwapotosha watu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa maana ya ndoto ya mtu kujenga nyumba ya ibada. Kwa hiyo ukiota unajenga nyumba ya ibada, kuna kazi tukufu ambayo ya Mwenyezi Mungu utaifanya, lakini pia na kuna jitihada unaweza ukazifanya za mtu kumsaidia, kumwezesha akaweza kuoa. Baada ya kusema hivyo, endelea kutufuatilia katika vipindi vijavyo. Baada ya kuzungumza hayo, nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akufungulie milango ya riziki, na kwenye uzito akuondoshe uzito, na kwenye wepesi azidishe wepesi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.